Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura.
Shut up everybody. Listen. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa.
Ulisikia wapi?
Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Anayesema ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii.
What?
Amiri jeshi mkuu wa nchi hii.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Matusi niachieni mimi.
Haro. Watu wa Tanzania haro. Kwani huko kwenu hakuna CBD?
Yeah.
Mbona mnafanyia maandamano Githurai huko badala mtokee CBD?
Hey!
Hamwezi andamania Kayole ya huko.
What?
Mnafaa muende CBD pale Kenya KMCN sasa. Una pale hapa Railways kwa kanisa ya Ng'ang'a wa kwenu. Mwende hapo hapo.
Jesus.
Hapo ndio sisi tunaenda.
Eh?
Kwani huko kwenu hakuna parliament mnaweza vuka? Si mwende kwa hiyo fence ya hapo. Hapa unaona hapa ukitoka nini? Ukiwa hapa expressway.
Allah.
Mwende expressway ya kwenu. Hapa tu karibu na expressway mjue hapo ndio bunge iko. Muingie huko. Nyinyi hamwezi tufikia. Nyinyi mko darasani mkijifundisha. Ama tuwatumie backup ya Wakisii.
Mama Suluhu Samia Hassan.
What are you saying, bwana?
Suluhu Samia Hassan.
What?
Shida yako unadhani umekuwa mwanaume.
Wewe.
Tafadhali nataka ujue hivi.
Continue.
Samia Suluhu. Wa Kenya wametoka.
Ati unasema nini?
Wa Kenya wana vote na mdomo. Wanavote Tundu Lissu na Tundu Lissu yuko.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Mama Suluhu ni mjanja. Akaweka Samia number 1. Suluhu number 2. Mama number 3. So ukivote ni yeye.
Allah. Allah.
Watize. Amumejaribu.
Tanzania. Now what you have done, sorry kwa hamuelewi kinge. Yale mulio yafanya tunayapenda.
Look at you. Eh?
Sasa hii mambo ya kuweka sijui what border hii iishe. Sasa hii border ikuwe free. Mkenya Mtanzania mkuje tutembee tu. Sasa hii naona nyinyi mmeanza kukua na damu yetu. Mkuwe na damu yetu, tuoane. Sasa hii damu ikuwe mara moja. Naona tuko na shida moja. Kama Wakenya walikuja huko kuwasaidia, hiyo ni kongole.
70 years old man.
Na najua hii ya kuchoma polisi, kikao cha polisi, kituo ilikuwa kutoka Wakenya. Muendelee hivyo hivyo hata ikuwe wiki moja.
Ulisikia wapi?
Sasa siku yetu ikikuja pia mnakuja tunasaidiana.
What?
Na maisha inasonga. Kongole Tanzania, kongole, kongole wenzetu. Tunawapenda sasa. Mimi sasa tunawapenda Tanzania vibaya sana.
Gen Z wa Tanzania pia ni kama wamekopi mambo na Kenya. Sasa huko hakukaliki mazee. Mimi nakwambia wamekimbiza mama huko. Mambo huko imechemka. Alikuwa anasemanga tu kwa jirani mambo sio mzuri. Sasa hii ni kwake. Tanzania maandamano ufanyie nini? Na hata afadhali sisi huwa tunaandamana cause ya overtaxation ama election results. Tanzania wanaandamana juu ya uchaguzi. Yaani hawataki uchaguzi ifanyike. Afadhali hata sisi tunangojanga ifanyike ndio tuandamane juu ya results. Mimi nakuambia, hebu acha tuone part 2.
Wakenya, huyu sio president wenyu.
We don't care.
Wakenya, huyu ni president wa Tanzania.
Ituhusu.
Mumefanya mama ni karibu akue wazimu.
Mambo bado.
Mnawashawasha tu.
Na hata mnawashawashi tu kwenda huko kumkuta.
Jesus, my God.
Hakuna communication yoyote kwa sababu anaogopa mtacommunicate na watu yake. Hakuna mitandao inafanya. Bado kwa mipaka mnataka kuingia mwende msaidie watu yake. Aki wa Kenya dunia mzima ma president wanawaogopa.
That's good though.
Kila mtu anasema Kenya hapana.
Hata 2027 hii election tunaingia, tutahaki hiyo poto ya Tanzania.
No, we're not. Don't do that.
Lazima opponent aingie.
Hey, hey. Papa Emeka.
Tutahack. So tulihaki ya polisi. Tutahaki hiyo poto ya kura. Lazima opponent aingie. Naomba watu wa Chadema mkishaingia kwa serikali, mmeapishwa kama leo.
Yes.
Kesho na visit Tanzania na mshika huyu mama mweke kwa room. Nikitoka hapa Kenya ni direct mpaka kwa hiyo room.
Hakuna uchaguzi utafanyika Tanzania.
You should be ashamed of yourself.
Na ukilazimisha uchaguzi ufanyike Tanzania, sisi tuko tayari Kenya, Tanzania pia ndugu zetu wako tayari, tutaungana.
God have mercy upon us.
Candidate wa election mwenye anaelektiwa ni mtu mmoja.
Yes.
Mna elect one candidate Tanzania. Anyway, tunawaombea.
Angalia hii fala hii.
Kama ni one candidate, wengine wameenda wapi? Wamepelekwa wapi? How comes you are voting for one candidate?
Jesus Christ.
One. Sio basi waache election. Msikubali kubebwa kiufala Tanzania, msikubali kubebwa kiufala watu wetu. Nyinyi mandugu zetu, hapa naye tunawasupport. Hapa naye tunawasupport. Msikubali hata isimu inaanguka, wewe pia unataka kustrike.
Allah. Allah. Allah.
Wakifunga internet, msikubali kubebwa kiufala.
Exactly.
How comes ni one candidate? That's not good. Msikubali.
Sijui kama mmeona Chebukati. Chebukati wa Tanzania bado ameingia kichaka.
That's very good.
Jana election was a sham. Watu waliandamana, hakuna election ilifanywa. Sasa unakuja kutangazia watu dini. Utatangazia watu dini. Wewe urudi wewe Chebukati ati sasa utangaze matokeo yenye haiko. Ah, ameingia kichaka. Haonekani. Haonekani.
Sasa Wakenya inasemekana mnaingilia maandamano ya wenyewe. Mbona mnataka kudisturb? Si mungewacha kwanza hata Tanzania wakimbize kimbize kidogo, mkiona kama wamelemewa ama wakiitisha support sasa ndio muende. Mbona mnaenda mapema? Mnafanya hadi huko Tanzania wanazima internet because wanaona ni kama mnapatiana tips. Wanasema ati internet ikiwork mnapeana tips namna ya kufanya maandamano. For the first time Tanzanians wamekula tear gas. Na unajua ilianza kaa rumors tu, saa hii imeshika. Kenyans huko Namanga wanasumbuana na polisi wa boda. Wanataka kwenda kusupport ndugu zao. Mi nakwambia Gen Z mlianzisha mambo yenye inafaa. Saa hii politicians are very worried. Hawa viongozi wazee wazee hawa ama nchi zingine. Ona venye ilifanyika nini Madagascar, ona Cameroon, ona Ivory Coast. Saa hii ona Tanzania. Na Kenya ndio ilianza. Na inafaa tuende hivyo hivyo at least mambo ibadilike. Hawa watu wa kitambo bwana wamekalia mayouth mbaya sana. Unapata mtu ako 80 years na bado anashikilia nafasi ya kazi ya serikali. Na sasa hiyo youth man hana kazi. Anyway, wacha Tanzania wafanye venye watawe. Sisi hata hatufai tuingilie maandamano ya wenyewe. Wacha tu sisi tuonee kwa TV. Anyway guys, thank you very much. Keep it here. Cheza kama wewe kama kawaida, then tuone kutakuwa vipi. Na ukitaka part 2 ya maandamano ya Tanzania, make sure unaniambia hapo comment section, nitakuwa na drop as soon as possible. Goodbye.